سلاما يا رسول الله، يا زاكي العنايات، ملاذي أنتم مولاي إن عزت مراداتي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Bismillah, tunaendelea kusoma kitabu kiitwacho Al-Mukhtasaru Saghir. Qala al-muallifu al-Imam al-Allamatu Abdullah ibn Abd ar-Rahman Bafadl al-Hadrami rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fi ad-darain. Amin. Faslun fi shuruti salati, hichi ni kipambanuzi katika kuzibainisha sharti za swala. Wa shurutu salati sita, na sharti za swala ni sita, yani kwa ikhtisar, hajakusudia alhasru. Akaanza kuzitaja mtunzi hizo sharti za swala kwa kusema, sharti ya kwanza maarifatu waqtiha, sharti ya kwanza kujua wakati wake swala. Kwa hiyo ni lazima ili iswihi swala yako, ili uwe umeswali, ujue kwamba wakati umeshaingia, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Kama ilivyotangulia kuelezewa nyakati za swala, ujue kwamba wakati umeshaingia kwa maelezo yaliyopita. Ujue uhakika, yani ujue kwa yakini kwamba wakati umeshaingia kama ulivyoelezewa katika darsa zilizopita, au ujue kwa kudhania, yani ujue kwa ijtihadi. Haitoshi tu kufuata adhana, isipokuwa kwa sharti zake zinazoelezewa kwenye vitabu vikubwa, na kama ambavyo tumeelezea tulivyoelezea nyakati za swala. Sharti ya pili, wastiqbalu alqibla, na kuelekea kibla. Hapa kwa tanbihi, haijuzu wewe kuenda sehemu ukaambiwa tu kibla upande huku ukaelekea hapo, swala yako haiswihi. Ikiwa ni sehemu ya Zanzibar, kwa faida inatosha wewe kuulizia ni wapi upande wa magharibi, ni wapi upande wa mashariki, kisha ukaelekea mbele, inatosha, kwa sababu sehemu za Zanzibar kibla ni baina ya magharibi na mashariki kwa mbele. Kwa hiyo inatosha kuulizia tu magharibi ni wapi na mashariki ni wapi. Ama kuulizia kibla ni wapi au kuambiwa kibla ni sehemu fulani wewe ukaelekea hapo, haitoshi kuelekea kwako na wala haiswihi swala yako. Kwa hiyo utafanya ijtihadi yako, utafanya ijtihadi kwa njia miongoni mwa njia wanazozitaja katika kufanya ijtihadi ili kujua kibla, kama vile kufuata ramani mathalan na mfano wa hivyo, au kufuata simu au vifaa vingine ambavyo vinatumiwa kujulisha kibla ambavyo tayari vimeshajaribiwa katika misikiti mikongwe sana. Vyombo hivyo ambavyo vimeshajaribiwa katika misikiti ambayo ni mikongwe iliyoelekea kibla, vikaonesha kwamba hivyo viko sawa sawa. Ukivitumia vyombo hivyo kwenye sehemu nyingine, kwa vile vimeshajaribiwa, utaelekea huko ambako kimekuelekeza hicho chombo. Illa fi nafilati safari, isipokuwa katika sunna ya safari. Yani mtu akiwa safarini akawa anataka kuswali swala ya sunna, sio lazima kuelekea kibla akiwa safarini, kama alivyoelezea mtunzi. Na hili makusudio ni ikiwa mtu yuko kwenye kipando. Ama ikiwa mtu anatembea kwa mguu, ataelekea kibla mwanzo wa swala yake, yani ataelekea kibla kwenye kuleta takbira, halafu kwenye kwenda kwake atakuwa anaenda kama kawaida kule ambako anaelekea, na kwenye baadhi ya sehemu kama vile kwenye rukuu na kwenye sijda atatulia ili asujudu na ili arukuu kwa usawa, na ataelekea kibla. Hii ni ikiwa mtu anatembea kwa mguu. Ama ikiwa mtu anatembea lakini kwenye kipando, huyu ataswali kwa mujibu inavyomwezekania, na masala haya watunzi wameyaelezea kwa urefu zaidi katika vitabu vyao, inatakiwa mtu ayasome zaidi masala haya. Na kwenye tabaa ya Daru Addiya imeandikwa illa fi nafilati safari. Sharti ya tatu, wa satru al-aurati, na kusitiri uchi. Na atataja mtunzi huko mbele ni upi uchi wa mwanamme, upi uchi wa mwanamke ambaye ni mtumwa, upi uchi wa mwanamke ambaye sio mtumwa.
Wa taharatul hadathaini, na utahara wa hadathi mbili, yani kutaharika mtu kuepukana na hedhi na nifasi, na asiwe mtu yupo kwenye janaba na awe ni mwenye udhu, ili iswihi swala yake. Wa taharatu najasati, na utahara wa najisi, asiwe na najisi fi thaubi, katika nguo, walbadani, na mwili, walmakani, na sehemu, yani sehemu ya kuswalia. Kwa hiyo mtu asije akawa na najisi kwenye mwili wala kwenye nguo wala katika sehemu ya kuswalia. Sehemu ya kuswalia ni ile sehemu ambayo inaguswa na nguo yake katika kuswali kwake au inaguswa na sehemu katika mwili wake, hiyo ndiyo sehemu ya kuswalia. Ama ikiwa sehemu haigusi yeye wala haiguswi na nguo yake, lakini inaelekeana na tumbo lake, kwa mfano kwenye kuswali kwake, hiyo haidhuru, haibatilishi swala yake, lakini taban inatakiwa sehemu hiyo aitoharishe mapema kabla ya kuanza kuswali ili isimshawishi ndani ya swala yake. Na pia kwa nyongeza, pia inatakiwa na ni sharti mtu aingie katika swala ilhali kitu ambacho amekibeba hakina najisi. Kwa hiyo ikiwa mtu amebeba simu au kitu chengine kikawa kina najisi, swala yake haiswihi. Pia kwa faida, lau mtu yumo ndani ya swala akaja mtoto akajibebesha kwenye mgongo wake, na huyu mtoto mathalan kavaa pempasi kajinyea au kajisaidia haja ndogo, huyu mtu swala yake haitosihi. Na kwa faida, lau mtu yumo ndani ya swala ikaja ikamwangukia najisi kavu, akaiondosha hapo hapo bila ya kutumia mkono wala kutumia mkono wa kanzu kwa mfano, huyu swala yake itaswihi. Lakini lau ataiondoa kwa mkono wa kanzu au kwa mkono wake, swala haitoswihi. Pia lau hiyo najisi ni kavu imeanguka kwenye mwili, lakini kakaa kidogo kaangalia, ndipo kaiona, ndipo akaiondoa, swala haiswihi kwa sababu amechelewa kuiondoa hiyo najisi. Na lau imemwangukia mtu najisi ambayo ni mbichi kwenye mwili wake, akakirembea kivazi ambacho kimeangukiwa na hiyo najisi mbichi, swala haibatiliki ikiwa amefanya haraka haraka. Kwa mfano, kivazi ambacho ni shali kinachovaliwa kwenye bega kimeangukiwa na mavi ya kunguru, akakirembea kwa bega, sio kakikamata kwa mkono akakirembea, huyu swala yake haibatiliki. Ama lau amekirembea kwa mkono, amekamata kwa mkono ndipo akakirembea, au ni kofia ametikisa kichwa mara mbili ndipo ikaanguka, swala itabatilika. Pia lau imeanguka hiyo najisi kwenye kanzu, kwa vile kanzu ni ugumu kuihivua kwa haraka haraka, swala itabatilika moja kwa moja. Amesema mtunzi wa Maarifatu Furudhi Salati wa Sunaniha, sharti ya sita, na kujua faradhi za swala na sunna zake. Anakusudia kwamba utofautishe baina ya faradhi na sunna. Yani lau mtu atakuja kuitakidi faradhi fulani miongoni mwa faradhi za swala kuwa ni sunna, swala yake haitoswihi, atahesabiwa hajaswali, itamlazimikia alipe. Ama lau ameitakidi sunna kuwa ni faradhi, huyu atapata dhambi kwa sababu inamlazimikia ajifunze faradhi kuepukana na sunna. Amefanya uzembe kuepukana na kujifunza anayomlazimikia, lakini swala yake itaswihi. Ama kuitakidi faradhi fulani kuwa ni sunna, hapo ndiyo swala yake itabatilika. Amesema mtunzi wa auratu rajuli wal amati, na uchi wa mwanamme na mtumwa wa kike, ma baina surratihima wa rukbatihima, ni kilichopo baina ya vitovu vyao hao wawili na magoti yao. Kilichopo hapo kati ndiyo uchi wa mwanamme na ndiyo uchi wa mtumwa ndani ya swala. Lakini taban, bila shaka sio maana yake mtu akijifunza hivi ndo akaswali hivi, inatakikana heshima. Hapa anazungumzia sharti za kuswihi. Ukiswali umestiri uchi kama hivyo tu, swala itasihi, lakini je, utapata thawabu? Maana yake ikiwa unataka thawabu, ujichunge, uvae kiheshima ndani ya swala. Vipi unaenda kumwabudia Mola wako, unaingia ndani ya swala unavaa pensi ambayo inavuka magoti tu, halafu unavaa singlet tu, ndio vipi? Sio heshima. Unatakiwa ukiingia katika swala ujichunge, unaenda kumwabudia Mola wako, Jichunge, uvae kwa adabu, uvae kwa namna ambayo swala yako utapata thawabu kwayo. Sio unavaa tu ili mradi ustiri uchi tu, bali pia uvae kwa namna ya heshima. Kwa hiyo uchi wa mwanamme akiwa ndani ya swala au nje ya swala pamoja na wanaume wenzake au maharimu au wanawake ni baina ya kitovu na magoti. Ama mwanamme akiwa peke yake, uchi wake ni sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma, sio akae uchi moja kwa moja asivae chochote, ni haramu. Na uchi wa mwanamme akiwa na wanaume wenzake ni baina ya kitovu na magoti, sio kama wanavyofanya baadhi ya vijana uhuni. Mtu kwa kuwa anakaa na wanaume wenzake mara analala na boksa. Huu ni uhuni, na mara nyingi haya yanapelekea hawa wanaume baadhi yao kuendelea na uhuni, kuendeleza mpaka kuingiliana. Yanaanza kama hivi, mtu anaenda kukaa na watu, anaenda kukaa na boksa. Wengine ni wagonjwa, wanaweza akakutamani usiku, hatimaye akaja akakukuta, na ni haramu kufanya hivyo. Uchi wako ukikaa na wanaume wenzako au wanawake ni baina ya kitovu na magoti. Ama mtumwa akiwa ndani ya swala, uchi wake ni baina ya kitovu na magoti. Akiwa na watu ambao ni wakando, sio wale ambao wanammiliki, ni kama mwanamke. Ama akiwa na wale ambao wanammiliki, uchi wake ni baina ya kitovu na magoti. Wa auratul hurrati fi salati, na uchi wa mwanamke mwenye kuwa huru ndani ya swala. Wa inda al-ajanibi, na mbele ya wanaume wa kando ambao inafaa kumuoa yeye. Jamiu badaniha, ni mwili wake wote, illa alwajha walkafaini, isipokuwa uso na viganja viwili. Akiwa ndani ya swala, uso na viganja viwili tu ndiyo sio uchi. Na hapo kwa tanbihi, uso mpaka wake ni kuanzia mwanzo wa sikio mpaka mwanzo wa sikio jingine kwa upana. Maana yake hili sikio lote si sehemu katika uso. Mtu ikiwa ameweka wazi sehemu ndogo tu ya sikio, swala yake haiswihi. Na pia uso mpaka wake kwa urefu ni kuanzia mwanzo wa mwoteo ya nywele za kichwa mpaka chini ya kidevu. Maana yake kuanzia chini ya kidevu kuja chini, na huu ugozi uliopo chini ya kidevu ni uchi. Kwa hiyo mtu hii sehemu hii ya chini ya kidevu akiiweka wazi ndani ya swala, swala yake haiswihi, swala yake imebatilika, itamlazimikia airejeshe swala kwa sababu amekaa uchi. Pia ndani ya swala sio lazima kwa mwanamke ambaye yuko huru kusitiri viganja viwili. Viganja viwili mwisho wake ni mwanzo wa kilimbi. Kilimbi ni hii sehemu ya mwanzo chini ya kiganja. Maana yake lau kwamba mtu kiganja amekiweka wazi, halafu amevaa baibui au mfano wa hivyo, lile baibui likafanya kuvutika kidogo, hichi kifupa chini ya kiganja kikawa kinakaa wazi, swala yake imebatilika kwa sababu anahesabiwa ameshakaa uchi. Na hapa mtunzi aliposema kwamba uchi wa mwanamke ndani ya swala na mbele ya wanaume wa kando ni mwili wake wote isipokuwa uso na viganja viwili, hii ni kwa makubaliano ya wanawazuoni wa madhehebu yote manne. Mwanamke uso wake na viganja vyake siyo uchi, lakini lau ataogopea fitna na mfano wa hivyo, itakuwa ni sunna kwake yeye kujisitiri, sio lazima, ni sunna. Na ni lazima kwa mwanamme ajisitiri ikiwa ataogopea fitna, asimwangalie, kwa sababu yeye ikiwa anamwangalia kwa matamanio atapata dhambi. Na kwa ziada, lau mwanamke anafanya hivyo, kuweka uso wake wazi au viganja kwa lengo baya, kwa lengo la kudanga, kwa lengo la kufitinisha watu, hapo ndiyo itakuwa anapata dhambi, na hapo ndiyo itakuwa ni lazima juu yake kufunika uso wake. Siyo maana yake kuwa mtu akiogopea fitna tu mwanamke kwamba atafitinisha watu itakuwa ni lazima kujifunika. La, hapo itakuwa ni sunna. Wakati gani itakuwa ni lazima? Itakuwa ni lazima ikiwa nia yake ni kufitinisha watu, itakuwa ni lazima ikiwa nia yake ni kudanga, kwa sababu hapo atakuwa anapata dhambi kwa nia yake. Na ama Kauli walizosema baadhi ya wanawazuoni madhhabi ya Imam Ahmad na baadhi ya watu hususan mawahabi ambao wamelishikilia hilo kwamba uso wa mwanamke ni uchi. Kauli hiyo siyo sahihi, siyo sahihi. Na kauli hiyo hata hao wanawazuoni wa madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal baadhi yao waliosema kwamba uso ni uchi, kauli hiyo inapingwa na kauli ya wanawazuoni ambao daraja yao ipo juu zaidi. Kwa vile kauli yao inapingwa na walio juu yao, basi kauli yao hawa wa chini haizingatiwi kuwa ni ikhtilafu, moja kwa moja haizingatiwi, kwa sababu ikhtilafu ili iwe ni ikhtilafu iwe inatokana na wanawazuoni ambao wamefikia daraja ya ijtihadi. Kwa vile maneno haya wameyaleta ambao hawajafikia daraja ya ijtihadi, haizingatiwi kwamba ni ikhtilafu, moja kwa moja inapita vile vile kama tulivyotanguliza mwanzo, uso wa mwanamke sio uchi kwa ijmai. Amesema mtunzi, wa inda maharimiha, na mbele ya maharimu wake, yani huyu mwanamke. Na hili neno wa inda almaharimi, na mbele ya maharimu, huyu mwanamke ambaye yupo huru, uchi wake. Hii ni kwa nuskha tulioipokea sisi. Ama nuskha ya Daru Diya amesema wa inda maharimiha, na mbele ya maharimu wake, ma baina surati warukba, ni sehemu iliyopo baina ya kitovu na magoti. Haimaanishi kwamba wewe mwanamke mwari hata hujaolewa, kwa kuwa umeambiwa hivi ndio kakae sasa uweke maziwa wazi. Haimaanishi hivyo. Na hapa kwa faida, mtu huyu mwanamke ambaye bado hajaolewa, lau atafunua kifua chake, maziwa yake, hata mbele ya hao maharimu wake, kwa nia mathalan ya kuwatamanisha na mfano wa hivyo, atapata dhambi, ijapokuwa haihesabiwi kwamba ni uchi mbele yao. Atapata dhambi kwa sababu ya nia yake. Na pia wewe mwanamme, dada zako ikiwa ukiwaangalia sehemu hizo utatamani, ni haramu kwako wewe kuwaangalia. Na hili alolizungumza hapa kwamba mwanamke mbele ya maharimu wake uchi wake ni baina ya kitovu na magoti, mahala pake, yani mahala pa kufanyiwa kazi hili ni pale ambapo mwanamke anataka kunyonyesha na karibu yake wapo maharimu wake. Je, ana haki ya kutoa ziwa lake kwa ajili ya kunyonyesha? Naam, ana haki ya kutoa ziwa lake kwa ajili ya kunyonyesha, kwa vile waliopo ni maharimu wake, hata kama hatufunika. Na huyu maharimu lau akimwangalia yule mwanamke atamtamani, ni haramu kumwangalia. Ama mwanamke kutoa ziwa lake sehemu ambayo pana ambaye ni mwanamume wa kando, hata kama ni shemeji yako, ni haramu na unapata dhambi na umekaa uchi. Sio kama wanavyofanya baadhi ya watu kwenye magari, mwanamke anatoa ziwa lake hata haoni aibu, anakaa uchi, nini ananyonyesha, ndio kisingizio. Unapata dhambi. Ikiwa una mtoto, tembea na kanga au mfano wa hivyo, so unatembea na kitandio kidogo, halafu unakuja kunyonyesha mtoto unakaa wazi, unapata dhambi na adhabu yako mbele ya Mwenyezi Mungu ni kali la kutotubia. Amesema mtunzi, wayufa, na husamehewa, an maitatin, wayufa an maitatin la nafsa lahu saila, na husamehewa mzoga ambao hauna damu yenye kuchuruzika. Hivi ndivyo ilivyo kwenye baadhi ya nuskha, lakini hii siyo sahihi, japokuwa ipo katika baadhi ya nuskha. Haisamehewi mzoga wenye damu yenye kuchuruzika katika swala. Mzoga ambao hauna damu yenye kuchuruzika husamehewa nje ya swala, yani ndani ya maji ambayo ni machache. Lau itaingia najisi ambayo ni mzoga, mzoga ambao hauna damu yenye kuchuruzika kama vile mbu, dudumbuyu na mfano wa hivyo, hayo maji husamehewa, hayajanajisika kwa sababu najisi hiyo inasamehewa katika maji. Lakini mzoga huo hausamehewi ndani ya swala. Tayib, sasa mbona kwenye chapa imekuja wayufa an maitatin la nafsa lahu saila, na husamehewa mzoga ambao hauna damu yenye kuchuruzika? Hili ni kosa la kichapa, au huenda hili kosa limeingia katika baadhi ya nuskha kama ambavyo imekuja katika nuskha yetu sisi.
Sahihi ni kwamba yufa an dami ma la nafsa lahu saila, husamehewa damu ya ambacho hakina damu yenye kuchuruzika. Kwa nini? Kwa sababu hapa maneno yetu ni kuhusiana na mambo ambayo yanasamehewa ndani ya swala. Mzoga ambao hauna damu yenye kuchuruzika husamehewa katika maji, tena kwa sharti zake kama tulivyotangulia kuyaelezea mambo hayo. Wala hausamehewi mzoga ambao hauna damu yenye kuchuruzika ndani ya swala. Yani mtu mwenye kuswali lau ndani ya swala yake ataswali, lakini kwenye nguo yake kuna sisimizi, hata kama hana damu yenye kuchuruzika, swala yake haiswihi, swala yake itabatilika. Na lau mtu ndani ya swala atamkanyaga mdudu na hataondoa mguu wake haraka haraka, swala yake haiswihi. Hata kama ameweka mguu bahati mbaya, swala yake haiswihi. Hata kama amekuja kugundua baada ya swala kama ndani ya swala yake alikuwa ameweka nguo yake ambayo ameivaa kwenye najisi, au alikuwa anaweka paji la uso kwenye najisi, au mguu anaweka kwenye najisi na mfano wa hivyo, swala itamlazimikia ailipe. Na hii kauli yetu inathibitishwa na kauli ya mtunzi wa kitabu hichi hichi Mukhtasaru Saghir, kauli yake kwenye kitabu chake Al-Muqaddimatul Hadramiyya, kwa sababu mtunzi wa kitabu hichi Mukhtasaru Saghir ndiyo mtunzi wa kitabu cha Al-Muqaddimatul Hadramiyya. Kule kwenye Al-Muqaddimatul Hadramiyya amesema wa amma damu al-batharati, na ama damu ya al-batharati, yani damu mbovu kwa lugha fupi. Lau kwamba mtu atafanya kama kijipu fulani halafu ndani yake kutakuwa na damu kavu mathalan, hii tunaita damu mbovu. Wa damu damamili, na damu ya majipu, walquruhu, na malengelenge, yani mtu kujichoma na moto ikafanya kama kijipu fulani ndani yake kuna maji, au mathalan alikuwa anachanja kuni au anafanya kazi nzito nzito kwa kukamata kwa mikono yake akafanya kama vijipu fulani kwenye vidole, halafu ndani yake ikawa kuna maji na mfano wa hivyo. Haya maji haya malengelenge, walqaihu, na usaha, wasadidu minha, na usaha uliochanganyika na damu ambao unatokana na majipu na vidonda, wa damu lbaraghithi, na damu ya viroboto, walqummali, na damu ya chawa, walbaudhi, na damu ya mbu, walbaqi, na damu ya wadudu wadudu kama vile sisimizi, nzi na wadudu wengine ambao hawana damu yenye kuchuruzika. Fayufa an qalili dhalika wa kathirihi, husamehewa uchache wa hayo na wingi wake. Mtu akiingia katika swala hali ya kuwa na damu miongoni mwa aina hizo au ana chochote miongoni mwa vitu hivi vilivyotajwa, husamehewa hata kama ni vingi, swala yake haibatiliki. Halafu mtunzi akasema huko kwenye Muqaddimatul Hadramiyya, wala yufa an jildil barghuthi wa nahwihi, wala haisamehewi ngozi ya kiroboto na mfano wake. Ikiwa ngozi ya kiroboto haisamehewi, vipi kuhusiana na kiroboto mwenyewe mzima? Ndiyo nikasema hapa mtunzi aliposema wayufa an maitatin la nafsa lahu saila, ambaye kwenye chapa yake kumeandikwa hivyo, arekebishe, afute, apige mchoro, aandike vipi? Aandike hivi: wayufa an dami ma la nafsa lahu saila, husamehewa damu ya ambacho hakina damu yenye kuchuruzika. Wa an walimi dhubabi, na husamehewa kinyesi au mkanyago wa nzi, sehemu ambazo anakanyaga nzi akaacha vide vide vyeusi kwa mfano, au akaacha chochote kile, kwa vile hicho ni kidogo, ni ugumu kuepukana nacho, husamehewa. Wa an damil baraghithi, hiyo ni kwa mujibu wa nuskha tuliopokea sisi. Wa an damil baraghithi, na husamehewa damu ya viroboto. Lakini kwenye chapa ya Darul Diya imeandikwa wa an damil batharati, na husamehewa damu ya albatharati, tutasema damu mbovu. Qalilihi wa kathirihi, uchache wake na wingi wake. Kwenye chapa ya Darul Diya amesema kwamba kwa kutolea hoja kwamba hivi kusema hapa wa andamil batharati Ndiyo sahihi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu huku nyuma aliposema wayunfa an dami ma la nafsa lahu saila, husamehewa damu ya ambacho hakina damu yenye kuchuruzika, viroboto vimeingia hapo, kwamba damu yake viroboto husamehewa. Kwa hiyo hapakuwa na haja ya kutajwa tena viroboto hapa kwa kusema wa andami albaraghithi. Kwa hiyo sahihi zaidi anasema kwenye chapa ya Daru Diyai ni kusema wa andami albatharati, husamehewa damu mbovu kwa lugha fupi, uchache wake na wingi wake. Anasema mtunzi wa an qaihi damamili wa sadidiha, na husamehewa usaha wa majipu, wa sadidiha, na usaha uliochanganyika na damu. Alqaihu ni usaha mtupu, ama asadid ni usaha uliochanganyika na damu, husamehewa. Kwa hiyo mtu akiingia ndani ya swala ikawa na majipu, anatokwa na damu, au kwa mfano anatokwa na usaha au anatokwa na usaha uliochanganyika na damu, unasamehewa. Na hivyo husamehewa ikiwa ni kwa wingi au ni kwa uchache, lakini ikiwa huo usaha au hiyo damu inatokana na yeye mwenyewe. Wa anil qalili min dami alajnabiyyi, na husamehewa kidogo kunako damu ya mtu wa kando. Ikiwa unaswali na mtu karibu akawa anatokwa na damu, ikakuingia hiyo damu, wewe swala yako haibatiliki ikiwa hiyo damu ni kidogo. Ama lau itakuingia damu nyingi mno, kwa mujibu wa desturi kwamba ikahesabiwa ni nyingi hiyo iliyotoka ikakuingia wewe, hapo swala yako itakuwa haiswihi. Ama kukuingia damu ya mtu mwingine ikawa ni kidogo, swala inaswihi na haibatiliki. Damu yako wewe mwenyewe hata ikiwa ni nyingi haibatilishi swala, inasamehewa. Na aliposema husamehewa damu ya mtu wa kando au husamehewa damu ya aliyepo karibu na wewe kidogo, mtunzi amemalizia kwa kusema illa alkalba walkhinzira, isipokuwa mbwa na nguruwe. Ikiwa mbwa na nguruwe ndiye aliyepo karibu yako, ikikuingia damu yake, swala yako imebatilika moja kwa moja, hata kama hiyo damu ni kidogo. Na masala haya yameelezewa zaidi kwa uchambuzi zaidi, kwa urefu zaidi katika vitabu ambavyo vinarefusha zaidi maelezo katika masala kama haya na masala mengine. Na mtu akiwa na swali katika masala haya au katika masala mengine yaliyotangulia au katika darsa zijazo huko mbele, Mwenyezi Mungu akituwezesha kurekodi, aulize kwa njia yoyote ambayo inamwezekania. Ikiwa inamwezekania kuuliza kwa njia za YouTube kwenye akaunti zetu au kwenye njia nyingine, aulize. Mtu asikae na mushkeli, mtu asikae na swali, inatakiwa aulize halafu asiulize. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.